Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons. Tuko hapa na Romy Jons pamoja na picha ya NJ Nasibu Junior ambayo Mama Dangote bwana akaweza kuiposti. Mama Dangote bwana ameweza kuiposti picha ni ya Nasibu Junior akishangilia, na Mama Dangote akasema kwamba hapo Nasibu Junior alikuwa akishangilia akimshangilia baba yake akiwa stejini. Mlipata vizuri eh? Akimshangilia baba yake akiwa stejini. So vibe kama lote, mtoto alikuwa akifurahi kweli kweli kumuona baba yake akiwa stejini, na akawa amesema kwamba Mama Dangote akaja akaposti picha na kusema kwamba furaha ya Tomkaka Nasibu Junior baada ya kumuona babake akiwa stejini. Unaona bwana, baada ya kumuona babake akiwa stejini, japo watu wengi wamepinga na kusema oh, bwana umetudanganya, mtoto huyu hakuwa anashangilia babake kwa sababu babake alikuwa hajapanda, baba yake kapanda usiku, hii picha imepigwa mchana. Kuna wengine akasema kwamba hapana, hiyo picha pia imepigwa usiku jamani. Unaona bwana, watu wengine wanasema kwamba sasa hebu tuambieni mtoto alikuwa akishangilia nini? Watu wanasema kwamba alikuwa anashangilia furaha zake tu mwenyewe, lakini sio eti anashangilia akamuona babake. Kila mmoja ameongea lake, na mimi nimekwisha kuwasomea hizo comment zote. Romy Jons amekuja pia na kucomment hapa na kusema kwamba milioni dollar picture, milioni dollar picture, akanyosha mikono juu, amekubali kweli kweli hii picture. Mama Dangote akaja akamtag Romy Jons akanyosha mikono juu kwa sababu kwamba Romy Jons anko apewe biti, hizi ni hisia za kukosa biti, kwani Estukizi hajui Tom Kaka ana vibe kama babake. Naona bwana, so hapa anasema Tom Kaka mdogo NJ apewe biti kwa sababu hilo ni vibe. Mtoto anataka kuingiza sauti kwenye mabiti. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba true, anasema kwamba huyo mtoto anatakiwa apewe biti. Huyu akaja akasema kwamba hajajua alichomaanisha English kozi na musu. Okay, huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba the picture is nice. Lakini haikuchukuliwa pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa akiperform though. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba ni picha ni nzuri sana lakini haikuchukuliwa pale Diamond Platnumz alipokuwa akiperform. Yakaja akasema katisha sana ise, kaweka emoji ya kucheka. Yakaja Mama Dangote akaja akasema sana tu, yani katisha mno. By the way ni Juma Lokole aliyesema katisha sana, katisha mno. Mama Dangote akaja akasema katisha sana. Yakaja akasema kwamba ni shabiki ndakindaki wa Simba. Mwingine pia akaja akasema Kenyan anasema kwamba tuko happy sana for NJ. Yakaja akasema ila sio kweli mama, hapo Simba hajaingia stejini mama, sema our baby NJ alikuwa na raha zake tu. Yakaja akasema kweli kabisa wanajishaua, sema toto shamba lilizoea kufungiwa ndani. Jamani. Yakaja akasema kwamba toto alikuwa na raha zake kushinda familia yake. Yakaja akasema ndio Wasafi waliposti mechi bado ikaendelea. Yakaja akasema kweli kabisa alikuwa bado, kwa sababu kwamba pole yatima wa upendo. Yakaja akasema kwamba wekeni kwenye kalenda ya familia ama Wasafi. Yakaja akasema tafuta hela uache makasiriko wewe, kwa sababu kwamba hela ya kubadilisha mboga ninayo tena hata ya kukulipa wewe, na nikakuweka kwangu nikakulisha, alhamdulillah. Bahati nzuri sijazaliwa na roho mbaya. Yakaja akasema pia kwamba nimesema iwekwe kwenye kalenda sababu imetoka vizuri. Mimi angelikuwa mwanangu pia ningeweka. Yakaja akasema mtoto mzuri ila wa nje ya ndoa. Anasema kwamba subhana la. Yakaja akasema pia kwamba haikuhusu jamani, kachukue yai unywe, kwamba kachukue chai unywe na hisi una njaa. Yakaja akasema pia kwamba yani wewe hauna uhakika gani kama wewe ni wa ndani ya ndoa, ulikuwepo, uliona? Anasema kwamba hebu tulia bwana, siri wanaijua wazazi tu. Kasa kwamba he is as kwamba he is yameandika nini huyo? Yakaja akasema like father like son.
Akaja akasema kwamba mbwisi tu huyu. Akaja akasema we naye hebu punguza roho mbaya walai, mpaka kwa mtoto si ajabu wewe utakuwa ni mchawi. Akaja akasema kwamba umetupiga hapa. Anasema hii picha ilikuwa ni ya mchana bwana, imepostiwa mapema kabisa. Kwa sababu kwamba tena mapema mno hata hajaingia uwanjani. Kwa sababu kwamba huyu ndo atarithi uimbaji wa baba yake. Anasema kwamba mnaongea mnakosea, huyu mtoto ni baba yake kabisa. Akaja akasema pia kwamba mdogo wake Baba Levo, kaka yake Dubai, kwamba kaka yake yuko Dubai. Okay. Akaja akasema pia kwamba this one is savage. Hasa kwamba he is a vibe, our Kenyan son. Akaja akasema pia kwamba mnaomkosoa mama mpoje, lakini kwani si mmemuelewa kwamba kwani simuelewe tu mtoto kapiga picha la kijanja. Anasema kwamba na limefunika. Akaja akasema kwamba Junior Dangote Chibu. Akaja akasema pia kwamba na huyo mtoto atakuwa ni msanii. Akaja akasema kutoka moyoni kabisa hiyo. Kasa kwamba we mpaka raha, damu ni nzito kuliko maji. Mtoto anasisimkwa mpaka mwili, anatamani ashuke akimbilie kumsaidia mdingi kama alivyomsaidia pale Kigamboni. Kasa kwamba vibe kutoka moyoni kabisa. Kwa sababu kwamba Nillan atabaki kuwa Nillan bonge la handsome. Kwa sababu kwamba Bi Sandra siku hizi umeanza uongo. Anasema kwamba nani baada ya kupewa vipesa na Tanasha Donna Oketch. Mondi aliingia uwanjani usiku. Hapo anafurahia NJ ni mchana. Anasema kwamba bibi wewe muogope Mungu. Alafu ni umefiwa na kwamba alafu si umefiwa na mamako mdogo, mzaliwa na mamako, lakini hujali, upo zako Zanzibar. Pesa bwana, hata utu hauna kabisa. Bi Sandra, mrudia Mola wako wewe. Anasema kwamba si wa kufanya hivyo kwa mama Mikota.